Maumivu, maumivu na kufa.
Kama utakuwa umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, bila shaka utakuwa umekutana na posti nyingi sana za watu wakiposti picha au video za mwanadada huyu wakihitaji msaada. So yawezekana ukawa unajiuliza huyu dada ni nani? Labda alikuwa anajishughulisha na nini? Na kwa nini watu wengi hususan mastaa mbalimbali wakiwa wanamposti kwa ajili ya kuhitaji mchango kwa kumsaidia matibabu yake? Basi huyu anaitwa Caroline au Hawa. Ni mwanadada ambaye ni video vixen, lakini pia alikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie. So amefanya movie nyingi sana za kitambo iko, na sasa hivi yupo kitandani takriban huu ni mwaka wa 3 unaenda. So anasumbuliwa na ugonjwa wa ajabu sana ambao mpaka sasa hivi haujapatiwa jawabu au nini tiba yake. So Caroline yupo kitandani kwa tatizo la utumbo wake, yani alifanyiwa upasuaji, ashafanyiwa upasuaji zaidi ya mara 11 na kuendelea, lakini hakuna nafuu yoyote ambayo ameipata. Sasa turudi nyuma kidogo ili tuweze kumtambua mwanadada huyu. Huyu ni pia kama ushaipata kutazama video ya Bob Junior ambayo inafahamika kama Oyoyo. So ukienda pale YouTube ukitazama video hii na unaona hizo picha ambazo nimekuwekea hapo, basi kama uliona hii video, basi mwanadada huyu ndio alikuwa video vixen. Na sasa hivi ni nyimbo ambayo ya kitambo, lakini kwa muda ambao yupo kitandani Caroline mpaka sasa hivi amefikisha takriban huu ni mwaka wa 3 na hakuna nafuu yoyote ambayo ameipata. Lakini ukirudi kwenye upande wa movie, ashafanya movie nyingi sana, lakini ameshapata bahati ya kuigiza na JB na wasanii wengine baadhi ya Bongo Movie. Lakini hivyo sisi tulimtambua sana na alienda viral sana kwenye video ya Bob Junior, ndio ilimpeleka viral mpaka watu wengi sana tukapata kumtambua. So comment zimekuwa ni nyingi sana, picha zimekuwa zikipostiwa kwa wingi sana, lakini kwenye upande wa Bongo Movie design kama wamepoa hivi, hakuna chochote ambacho kinaendelea kwenye upande wa Bongo Movie kuonyesha kwa namna moja ama nyingine wameguswa na tatizo hili la mwanadada huyu. Chanzo cha tatizo mwenyewe anasimulia, anadai kwamba kuna siku alikuwa amelala, na wakati amelala akawa kama anaota hivi. Alichokuwa anakiota ni kwamba kuna mtu amekuja anamfanyia kumpasua tumbo lake, na wakati anakuja kustuka asubuhi, yani kuamka ile kwenye baada ya ndoto kuisha, basi akakuta tayari tumbo lake limechanika, liko wazi. So baada ya hapo akaenda hospitali kwa ajili ya huduma nyingine za kitabibu, lakini mwisho wa siku wakaanza kumfanyia operation kila siku, hakuna nafuu yoyote. So imekuwa ni changamoto kwa upande wake. Hata mwenyewe ukimwangalia namna ambavyo Caroline yule ambaye tunamfahamu sisi na ukimwangalia Caroline sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kiukweli anatia huruma sana, hata namna ambavyo anaonekana amedhoofu, amekonda, hayuko sawa. So takriban miaka miwili nyuma, watu walifanya donation kwa kumchangia kumpeleka kwa matibabu. Alifanikiwa kwenda mpaka nchini India, lakini mwisho wa siku baada ya kurudi alikaa muda mfupi tu, na sasa hivi changamoto imerudi mara mbili. So hata kujisaidia haja kubwa haja ndogo imekuwa ni changamoto kwa upande wake. So haja kubwa pia inatoka hapo hapo kwenye tumbo lake, na kama unaona mwenyewe anasema kwamba tumbo lake muda wote kidonda kile hakifungi, imepelekea ni muda wote kunakuwa na usaha na vitu kama hivyo hapo. So tumeona pia wasanii ambao wamefanikiwa kuposti posti zake za kuhitaji msaada, kwa sababu tumeona Dully Sykes siku ya jana ameposti, lakini pia Irene Uwoya kwa nafasi yake pia ameposti, lakini tumeona hata baadhi ya media nyingi zimefanikiwa kufika nyumbani kwao kwa ajili ya kufanya na interview za kumfanyia ili aweze kupata donation ya mchango. Lakini kwa upande wake mwenyewe anasema kwamba kwa sasa hivi anaona hata haya, anaona aibu kuwaomba watu msaada, kwa sababu alishajitokeza mara ya kwanza takriban miaka 3 nyuma iliyopita, Ameomba msaada. So maisha yake yote amekuwa ni mtu ambaye yupo kitandani, ni mtu ambaye wa kuomba msaada, lakini hakuna ahueni au nafuu yoyote ambayo anaipata. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye changamoto kubwa sana na maumivu makali. Anachosema kwamba ikifika muda wa usiku kwake unakuwa ni kama mwiba, yani bora ikiwa asubuhi au mchana, lakini ikifika usiku Caroline kupata usingizi kwa upande wake imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ni kitu ambacho hata mamake mzazi kinamtesa, kwa sababu ndugu na jamaa na marafiki wamepambana kadri ya wanavyoweza, lakini mwisho wa siku hakuna nafuu yoyote ambayo anaipata ndugu yetu hawa. So anahitaji dua zetu kama Watanzania ili tuweze kumwombea Mwenyezi Mungu amsaidie ili ambalo limempata likiwezekana basi likawe nafuu na apate ahueni, arudi kwenye majukumu yake kama kawaida. So kama bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Just call me D Cliff Golden Voice.